Walihesabu maiti mapema kabisa, mapema kabisa.
Yaani CCM
Umeona? Ah, bane kwenye roho za watu jamani, tuambianeni ukweli. Kwenye roho za watu ukwepi, yaani ukweli unakuwepo.
ukweli
Kweli.
Hakuna dhambi mbaya kama kuua katika hii dunia jamani. Pale nyie niwaambie kitu, hebu mwangalieni mama nuru ya uso, mwangalieni mama nuru ya uso. Jana anawaambia wale watu wa Arusha, anajifanya mpaka kujiweka tu mikono kama Bikira Maria hivi. Jamani wazazi, zamani tangu lini mama Samia anakuwa Bikira Maria? Umeona? Jamani wazazi, msiruhusu watoto wetu. Yaani mimi mwenyewe namwangalia hivi, namuonea sasa haya macho kama mtu ambaye amekata huruma, kama amekata tamaa na kufa saa yoyote. Alafu washauri wake hawamshauri kabisa. Hawataka wamwambie mama, bungeni uliongea tofauti. Mama, siku unaapishwa uliongea tofauti. Hamna hata mtu wa kumshauri hivyo. Bungeni watoto wamefuata mkumbo.
yaani hawajali.
Kwenye kuapishwa wale sio raia. Huko si wapi wamepewa hela na watu.
Wajua kila ambaye aongei ama achangii hili jambo ama alimkeri, hajauliwa mtu wake wa karibu. Wanasikia tu watoto wa watu fulani, watoto wa maskini.
Ebu nani acha mtu wa karibu jamani, zile maiti hata ukiona zilivyofumuka vichwa, yule mama aliyepigwa na mimba. Hivi kweli kuna haja ya ukaribu?
Kakasama,
Kuna haja ya ukaribu?
Kweli.
kakasama, kakasama.
Lazima utasikia vibaya.
Mimi ninasemaga hapa kila siku na nasemaga hapa kila siku kwamba tuweke utu mbele, humanity first.
Haya Kasama, asante, mimi nashuka, mwingine anaweza panda.
Yaani huna sababu eti ya kwamba wewe na ndugu yako amepigwa, amevunjika kidole ndio wewe usikie uchungu. Hivi kweli watu wanauliwa wanapopolewa kama mapera? Jamani, kama mapera, yaani watu ni kubutua tu mibunduki pu pu pu, hata watoto wadogo wamekaa ndani. Alafu tena eti mpaka uwe na ndugu yako, sio kweli. Yaani ukiwa na utu tu wa kibinadamu, yani unachanganyikiwa. Mimi in short, kuna dada jana aliongea kwa Scorpion akasema hivi, mimi I'm not the, yani siko kama zamani. Ni kweli, mimi binafsi sitaki kusikia kitu chochote, sitaki kusikia sijui kuna mziki wapi, sijui kuna, mimi mwenyewe siendi sehemu yoyote ya starehe. Naongea haya kutoka moyoni, wala stafu maarufu. Yani mimi nikiingia, nikigusa tu mlangoni kwangu na wifi imeshatiki, nagusa live TikTok, niingie kwenye TikTok kuna habari gani? Nikiingia Instagram ni Sativa Mange, sijui ile Wananchi Forum, nimemaliza. Hata siyajui mambo ya umbea, sikuwajua wabunge, nimekuja kuwasikia hapa.
Mimi kuna wakati nakaa ndani kama hivi Jumamosi, Jumapili sitoki hata nje, yani naumia tu, nafadhaika tu moyo.
Yaani roho inauma, yaani roho inauma. Yaani kuna video mimi sitaki kuziona za yule mama, yaani unatamani ureverse ile bullet isimuingie mama, yani inauma. Mimi kama kuna mtu kweli ana comment ati wafe tu yafe yamechoma vitu, na hisi hawa watu hawajui kwamba nature how nature it works. Ukiona maovu ukayakalia kimya, umehusika kwa namna moja au nyingine. Ukiona maovu ukayashabikia, umehusika kwa namna moja au nyingine, na hizo damu hazitawaacha hao watu. Nimemkomentia baba mmoja juzi nikamwambia unalaana wewe na itakuwa mpaka juu ya watoto wako. Tuweke utu mbele. Hivyo vitu sasa hivi ninavyowaambia, huyo sijui Shishifudi sijui nani, wameshapewa hela za kurudisha hivyo vitu eh? Huyo Mwigulu Nchemba au ni hata haya eti anasema mmechoma magari yanaitwa Esther, Esther, mnasema ni mke wangu. Watu wametoa lile faili wameweka pale, nimekuta kwa Wananchi Forum, kampuni ni ya mkewe hiyo hiyo, anaitwa Neema Esther. Eti mke wangu hapa anaitwa Neema. Yaani CCM wanapenda kuongea upumbavu, uongo usiokuwa na akili. Alafu wanatuwekea yani jamani nyie tupambanieni nchi yetu. Wanatuwekea mauzauza ili watoto wetu waamini kwamba kuna upumbavu. Yaani watoto wetu waamini kwamba kusoma sio dili. Kusoma sio dili, kuwa wagunduzi sio dili. Yaani udili ni uchawa. Kwa sababu nawaambia hivi, top cream ya CCM ni huyo Samia, na mwenyewe ameingia juzi juzi baada ya kuwa anatumiwa na familia yake Kikwete, familia yake Rostam na huyo Angela Kizigha, ndio wenye pesa hao. Wengine wana pesa lakini haziwagusi hao. Wengine waliobakia watu mnaowajua ni chawa. Sasa we chawa unapewa 300,000, unapewa 2,000, unakuja kutusumbua kwenye comment, wakati kesho kesho kutwa CCM hawapo, utaumia. Mimi na jamani, naombeni ndugu wa Tanzania, tusiwasahau watu waliokuwa karibu na CCM. Wewe mmaki mtu tu hata mtaani kwenu. Mimi nawaangalia nasema hawa ipo jamani, ipitishe sheria kali hawa watu wasiwache, isije ikazunguka kwenye generation CCM ikaingia tena. Yaani kichama kivunjwe, ipitishwe sheria ya kunyonga. Mimi nasema hivi, kama hakuna mtu wa kunyonga, of which I don't believe it, mtu atie saini tu, mnipe hiyo kazi muone, mimi nitasafisha. Yaani na Siwapendi CCM mpaka natetemeka. Sometimes nikiona comment nashikwa na kitu hapa najizuia. Ndio maana hata hizo live nimeacha kwenda. Mimi nasema hivi leo, mimi nasema hivi, ni mtoto wa pili katika familia yetu kuzaliwa. Mmepitisha sheria, mmekosa eti mtu wa kunyonga. Tanzania kunatakiwa kuwa kuna mtu wa kunyonga kama China. Nipeni hiyo kazi mimi. Yaani mimi nitapiga watu sindano za sumu wafe. Tuache generation ya kipumbavu. Inawezekana Tanzania kuwa kama China. Inawezekana Tanzania kuwa kama Miami. Inawezekana watoto wetu kusoma standard school. Inawezekana watoto wetu kuishi maisha ya binadamu wa kawaida. Tusiambie vitu vya kijinga eti serikali haiwezi kukupa hela mkononi. Mbona watu wanakuwa na imani za kijinga, watu wanakuwa wapumbavu. Hivi mnajua shilingi ngapi inaingiza Tanzania kwa siku? Tukihesabu vitu vyote hivyo, inawezekana kuwa na barabara 8 8. Watu wanapita pale Kitunga, magari yanaporonyoka hivi kila siku. Kweli mpaka leo unataka kuniambia serikali haina trilioni ya kupitisha barabara 4 pale? Watu wanakunywa maji machafu. Mna kazi ya kuwatoa Wamasai, mnaweka Waarabu. I say, mimi nasema wala sitaki umaarufu. Nasema hivi, naomba mimi nipewe hiyo kazi. Nitafanya operation kali. Yaani hata hivi ni vile uwezo sina. Siwapendi CCM. Wanaonea watu. Mimi binadamu yoyote anayeonea mtu namchukia from the heart. Yaani mpaka kuna sana naambia Mungu nisaidie. Najiona kama nataka kuwa mtu mbaya. Nakwambia hivi, ningekuwa professional assassinator nisingesubiri. Wanaonea watu hivi, mnaenda kutupigia watu watoto mtaani kama vile njugu. Watoto wameanguka kama vile sijui kitu gani. Yaani ukiangalia moto unachoma, mtu ashakimbia, anakupa kisogo, unamshoot. Why are you shooting? Tukiwaambia wanyongeni watu hamtaki. Watoto wanabakwa, wanalawitiwa, tunakuwa na mashoga. Hivi mtu analawiti mtoto, imethibitika, mmekutwa sperm zake amepimwa, mnamwacha, anaonga pesa. Kwa nini haya mambo yanaendelea kwenye nchi yetu? Kwa nini just because Africa imeoza, mnataka na Tanzania ioze? Haiwezekani. Hatuwezi kukubali upumbavu. Na nimerudia mimi, kuna baadhi ya ndugu zangu watakuwa hapa wanaijua sauti yangu. Nimesema hivi, ikitokea siku mmepitisha sheria ya kunyonga, iwe kwa sasa hivi nipo single, iwe nimeolewa au nina mume na watoto, naombeni hiyo kazi ya kuua. Nipeni hiyo kazi ya kuua. Watu wamethibitishwa tu kwamba huyu amefanya vipi, na kaa pale na mtundika, piga bunduki ya kichwa, mwingine sumu, inategemea na amefanya kitu gani. Tunataka tusafishe nchi yetu, tuache generation ya inawezekana. Nchi yetu inawezekana kuwa kama Marekani, inawezekana kuwa zaidi ya hapo, inawezekana. Watoto wanateseka, mijitu inaning'inia kwenye mabasi tu, tunanyanyasika wakati nchi yetu ina vitu ambavyo havielezeki. I say nimeshaharibu weekend yangu. I'm so pissed off guys. See you later. Sis.
Pole sana mama, pole pole, usipate hasira ukaja ukapata na matatizo ya moyo.
Pole mama, Mungu mwema. Jamani, hapa kuna taarifa alitoa Biri wakati tunaanza tu live, alisema kwamba Msigwa atakuwa na kikao na waandishi habari saa 7, lakini sasa hivi tunavyoongea ni saa 5:57 Tanzania. Kasha posti katika peji yake kwamba ana kikao na waandishi wa habari. Kwa hiyo tunasema ni hapo, sio kufikirika. Naomba tujiandae. Tunaosema au wanaosema kaka Biri ni hapo, sio kufikirika. Kila tunachokiongea ndicho anachokifuata. Yaani sasa hivi sisi ndio tumeshikilia nchi, bado tuko kukabidhiwa. Tuendelee kupambana. Tanzania inawezekana ikawa na watu wazuri kuliko tunavyofikiria.
Bado watu 200 jamani, mnifollow niende nikafungue account nini live yetu nyingine. Sama akiondoka ili nifungue live yetu.
Ah.
Tutume makopa makopa, siripoti live, tushare live, tumfollow kaka John ili tukitoka hapa twende kwa kaka John.
Mfollow John hapo. Mfollow John ajaze nini, mimi nataka kufunga. Hebu sikilizeni hii taarifa.
Jamani,
Follow na mimi dada Zubeda.
Sikilizeni hii taarifa ya rais wa nchi.
Mama.
Anasema
Mm.
eti baada ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusu video zilizodaiwa kuchapishwa na CNN, tumebaini kuwa, hiyo ni hotuba ya rais, sio za kweli na hatuwezi kuthibitisha ukweli wa yaliyomo. Iwapo kuna Mtanzania yoyote mwenye video halisi inayomuonyesha askari akipiga mtu risasi au kutenda kosa lolote, aifikishe taarifa hiyo kituo cha polisi kilichopo karibu naye kwa ajili ya uchunguzi wa kisheria. Aidha, nataka kutoa onyo kwamba hakuna chombo chochote cha habari kinachoruhusiwa kusambaza taarifa au video hiyo za CNN kwa kuwa zinachochea taharuki bila ushahidi wa kuaminika. Na waomba Watanzania msikubali kuchochewa na mataifa ya nje yenye ajenda zao. Tusimame pamoja, tulinde amani ya nchi yetu na tuhakikishe taarifa tunazozipokea zinatoka katika vyanzo vya kuaminika. Hivi
Taarifa hii
Hivi Tanzania ni ya Wazabe au ni ya Mabumunda mataira yale?
hata Wahadzabe wana akili babangu.
Eh? Hivi Tanzania ikoje? Eh?
Hata Wahadzabe wana akili.
Hii Tanzania ni ya mtu kama lile, ya mtu kama lile la kwenye mitandao inasema mimi ni mkuu yule ni mama nani Samia, tuseme mama. Sikilizeni na mkuu wa polisi. Naye anasema mkuu wa polisi Wambura, tumechunguza video zilizopeperushwa na CNN baada ya kuandaliwa na Larry Madowo. Tumebaini kuwa huenda zilitengenezwa kwa kutumia AI na Gen Z wajanja wa Kenya. Hakuna tukio kama hilo ambalo limewahi kutokea na kuripotiwa hapa Tanzania. Wambura huyo, inspekta wa jenerali Wambura wa polisi. Ah!
Mm.
Ay. Hivi wa Tanzania nyie hamna simu? Eh? Hivi hao wazima?
Hapo sasa hawana akili babangu, hao hawana akili kabisa.
Eh? Comment karibu 100,000 zinamtukana yeye Wambura. Comment 100,000. Ushahidi ni comment 100,000 zinamtukana yeye. Watu wanamwambia ogopeni sana Mungu na teknoloji. Yaani jamani, mbona aibu? Na ndio anayoenda kuongea Msigwa. Msigwa ndio anaenda kuongea haya haya. Kwa hiyo msitegemee jipya pale. Msitegemee kitu chochote kipya. Msigwa ndo anaenda kuongea hayo. Hivi kweli jamani, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wanatufanya hivyo sisi? Eh? Tunakuwaje wajinga kiasi hicho sisi? Hivi yani mpaka unaona unaumia. Hebu sole, ingawa mlishaisikia, hebu tujirudie kwa Kiswahili. Tuirudie CNN kwa lugha ya Kiswahili. Tusikilize tu kidogo, alafu tulinganishe na huo ujinga wao. Hata maneno tu ya sauti sikilizeni, alafu mlinganishe na hao wanaosema kwamba hakuna polisi aliyewahi kuisha kuua katika tukio la tarehe 29. Sikilizeni.
Chombo cha habari cha CNN kutoka Marekani kimetoa ripoti au documentary yenye ushahidi unaothibitisha kwamba maafisa wa polisi wa Tanzania ndio waliohusika na mauaji ya waandamanaji nchini Tanzania katika maandamano yaliyoshuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Katika makala hiyo ya uchunguzi imeandaliwa na mwanahabari wa CNN Larry Madowo, na kulingana na CNN, wao wamefanya uchunguzi kwa kuhusisha vyanzo vya upelelezi pamoja na kuwahoji zaidi ya Watanzania ambao ni mashahidi walioshuhudia ukatili uliokuwa unafanyika wakati wa maandamano hayo. CNN kwenye uchunguzi huo imekagua kanda za video pamoja na picha walizotumiwa na mashahidi kwa kutumia teknolojia maalum, na wamebaini kwamba picha na kanda za video walizotumiwa ni video za matukio halisia, wala hazijatengenezwa na teknolojia ya akili mnemba au AI. Katika upelelezi huo, CNN wamewahoji mashahidi zaidi ya 100 wa Tanzania ambao wameweza kutoa ushahidi wao wa kina kuhusiana na ukatili ulioshuhudiwa. CNN vile vile imeweza kukagua video na picha za matukio yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti ya Tanzania ikiwemo Arusha, Mwanza pamoja na Dar es Salaam, ambapo CNN katika uchunguzi huo umehusisha kukagua mienendo ya maafisa wa polisi pamoja na mienendo ya waandamanaji katika matukio hayo, ambapo CNN imesema imeangalia upande ambao polisi walikuwa wamesimama pamoja na upande ambao waandamanaji walikuwa wamesimama, na vile vile kwa kutumia teknolojia maalum wakachunguza sauti ya milio ya risasi ilitokea upande gani, na katika uchunguzi wao wamebaini kwamba milio ya risasi ilitokea upande ambako maafisa wa polisi walikuwa kuelekea kwa waandamanaji. Hivyo nikiashiria mojawapo kwamba polisi wa Tanzania ndio walihusika katika kuwafuatilia risasi na kuwaua waandamanaji. CNN pia imetumia picha za satellite na ikaweza kuona viashiria kwamba kuna makaburi ya halaiki ambayo yanatumika na maafisa wa polisi kuwazika waandamanaji waliofariki ili kuficha idadi kamili ya waliouawa wakati wa maandamano hayo. CNN pia imesema imeweza kuzungumza na afisa wa afya katika eneo la Mwanza na akasema kwamba katika kituo ambacho walikuwa wanahudumu kwa siku nzima kulikuwa kuna kuja magari takriban mara 4 iliyojaa miili ya waandamanaji, na kulingana na huyo afisa wa afya, baadhi ya waliokuwa kwenye lile gari hawakuwa wamefariki, walikuwa na majeraha, na madaktari kwenye hicho kituo walipojaribu kuwatibu ama kuwanusuru wale waandamanaji wenye majeraha, polisi waliwakataza madaktari kuwatibu. Badala yake polisi waliamrisha madaktari kuwapeleka hao waandamanaji ambao bado ni majeruhi wako hai kupelekwa pamoja na wale waliokufa mochwari ili wakafie huko. Nimenukuu, ni kulingana na afisa wa afya ambaye alizungumza na CNN kwa masharti ya kutotajwa. CNN pia imekagua kanda za video zinazoonyesha miili ya watu katika hospitali ya Mwananyamala na ikaweza kuthibitisha kwamba kanda huo wa video unaonyesha miili ya waandamanaji ikiwa imetapakaa kwenye hiyo hospitali sio ya AI bali ni video halisia. Sasa basi, CNN inasema kabla ya kuyatoa makala haya ilijaribu kutafuta upande wa serikali ya Tanzania ili kutoa kauli yake kuhusiana na ukatili huu uliofanywa wakati wa maandamano hayo, lakini upande wa serikali umedinda kutoa tamko ama kuzungumza na chombo hicho cha habari. Lakini vile vile CNN inasema serikali ya Tanzania ilikuwa imewaonya ama kuwakataza kutoyatoa ama kutoandaa makala haya kuhusiana na ukatili uliofanywa nchini Tanzania, ingawa CNN imeyatoa makala hayo. Sasa serikali ya Tanzania baada ya makala hayo kuchapishwa imetoa tamko kwa kusema kwamba imeiona documentary hiyo, imeitazama na sasa inapitia matukio yote yaliyoorodheshwa kwenye makala hayo na itahakiki, na baada ya kuhakiki basi itatoa taarifa rasmi ya matamko rasmi kama serikali ya Tanzania.
Mnaona uongo, unaona hao wanavyosema, yani wanaongea ukweli na vitu na ile mitambo waliotumia CNN ndio wao wanaotumia majasusi haya FBI. Alafu zile picha walizokuwa wanaomba raia zinaonyesha location, zinaonyesha kila kitu. Sasa utakwepa vipi mpaka uniambie AI? AI ni michoro fulani tu, ukiingia utalijua tu michoro yenyewe. Ukikaa kama utazama sana unaona kama katuni. Si mnaionaga yale wanao Kenya wanaofanyaga yale, wanamchezesha Mama Samia mara Mama Samia DJ.
Mm. Ndio,
Unasema eti zile maiti zile ndo ziko vile kweli?
ndio, ndio.
Msidanganywe wa Tanzania.
AI inaonekanaga kabisa, inajulikana ni AI na hii inajulikana ni real.
Kuuliwa, watu wameuliwa ni ukweli. Wengine sisi ndugu zetu wamerekodi video, tumeziona, tunazo video zilizo fresh kabisa, na kitu hiki kilionekana, satellite zilionyesha. Sasa wanachokataa nini? Yaani hapo Zehegi waende tu wao. Sasa hivi wameenda kuyeyusha maiti 50 hizo, na mpaka sijui saa ngapi watakuwa saa hizi wameshayeyusha. Hapo saa hizi wamewaambia watu wa vyombo vya habari wote wakanushe polisi hajaua. Wakati mpaka kuna polisi wanaonyeshwa na mabunduki wameshikilia, wale wengine wamevaa majezi ya Yanga. Sasa zingine tunaona sawa wanashuti. Ina maana mama haoni kweli jamani, mpaka kina Msigwa yani hakuna kitu leo atazomewa mtu kama Msigwa hiyo place yake. Wamewabana waandishi wa habari wa ndani wote wameonekana saa hizi ni mabogas. Wote wamebana. Kuna nani moja niliona leo,
Chombo cha habari.
mwandishi nani, mtu mwandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari sijui hata niliona wapi, mwandishi wa habari alikuwa anahojiwa. Anahojiwa, amenusurika huyo, amekula kipigo kweli kweli.